Unaondoka kwako ukiwa mke namba moja, kwa sababu mume wako kaoa mke wa pili.
Ndio.
Unaenda kuolewa nyumba ya mtu mwingine, wewe unaenda kuwa mke wa pili. Sasa umefanya nini?
Mke wa pili.
Au unaondoka kwako ukiwa wewe ni mke, umestirika, unaenda kuwa mchepuko. Sasa umefanya nini?
Ndio.
Kwa sababu unajua jamaa mmoja aliniambia stara ya mwanamke ni mbili, aidha kuolewa au kifo. Huwezi kubaki kati. Tuende mbele, turudi nyuma, tubishane, lakini tufike mwafaka. Stara ya kike ni mbili, kufa au kuolewa.
Ndio.
Hata kama umebahatika ukaolewa, wewe ndo mke wa kwanza. Wewe uko na mamlaka na yule bwana, wamjue yule bwana toka anaitwa Feruzi mpaka sasa watu wanamuita Feruzi. Au bwana mkubwa. Toka akiwa hana chawa mpaka saizi ana chawa kila mahali, ana wachawa wake.
Ndio.
Wewe uko na nguvu juu yake. Unaweza kumuinfluence, uko na influence juu yake. Kama ameoa na ameamua kuhamisha nani antena yake yasoma huko zaidi mawimbi, mwache.
Ndio.
Wewe huwezi kuondoka kwenye ndoa yako ukaenda kuwa mke wa pili na kati umeondoka ukiwa mke wa kwanza. Na huwezi kuondoka kwenye ndoa yako wewe ukawa mchepuko na ulikuwa kwenye ndoa.